Hapa ndio zoo, ni zoo Ifisi. Hapa kuna vivutio vingi, kuna hifadhi ya wanyama na pia kuna jumba la makumbusho. Tuna wanyama kama nungunungu, fisi, chatu, kobe, tuna nyani, mbega, kima na wanyama wakubwa wengine tuliowachia lavini kama vile pundamilia, nyumbu, pofu, swala, swala pala, swala granti. Lakini bila kusahau, kama mandhari yetu mnavyoiona, kuna michezo ya watoto na hasa wanafunzi. Baada ya kujifunza, wakijifunza, wakiona wanyama, basi baadaye tunawaachia wanaanza kucheza. Na hapa mbele yangu kuna jumba la makumbusho. Kwenye jumba la makumbusho kuna vitu vya zamani. Kuna mavazi ya zamani kama vile magome ya miti, kuna ngozi za wanyama, kuna vifaa mbalimbali vilivyotumika kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kama vile mikuki, kuna vigoda, vitu vingi viko ndani humu, na hata madawa ya kienyeji, kwa sababu zamani hapakuwa na hospitali, kwa watu walitumia sana miti shamba. Karibuni ndugu watazamaji, mje mjionee vivutio vyetu, na tumerahisisha kwa sababu sisi kwanza bei zetu ni rahisi sana, na afu pia tumerahisisha mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya tunaona ni sehemu pekee kama hapa, ni jirani, hakuna gharama kubwa kama nauli. Karibuni sana, tunapatikana eneo la Ifisi karibu na hospitali, barabara iendayo Tunduma. Hili fuvu ni fuvu la mfinyanzi, lakini ni chifu anapatikana Tukuyu kwa Mwakatumbula, ila ni siku nyingi alifariki. Lakini wanakijiji walipoona amefariki wakachukua mfinyanzi wakaunda kwa picha yake. Na huyu Mwakatumbula alikuwa na wanawake 50 na wapenzi 10, jumla alikuwa na wanawake 60. Na watoto walikuwa hawajawatambua. Kila mtoto akitaka kwenda kuomba mahitaji mpaka ajitambulishe, mimi ni mtoto labda wa Lozi, labda mtoto wa Neema, la sivyo watu walimdanganya sana kupitia watoto, kwa sababu walikuwa na watoto wengi. Kwa wanakuja hata na watoto wa majirani wasema, baba tumekuja kuomba matumizi. Baadaye wakamwambia wanakuibia, wakaona kila mtoto anayekuja amtambulishe mama yake ni nani. Kwa huyu Mwakatumbula alikuwa ni chifu mkubwa katika machifu wa nyanda za Kanyakyusa huko, alikuwa ni mkubwa sana kama rais au waziri. Kwa hata wakiitisha mkutano walikuwa wanamsubiri afike yeye, patatuliwa, watakaa kimya kwa zile ishara za ufikirani za ujio wake. Sasa ndio yani watasikia kama vikengele fulani, maanake kama Wanyakyusa wanajua sana Wafweli, Njisi, Marundi, watasikia chakra, yani yuko mbali, lakini watasikia kelele zinakuja, chakra chakra, Injisi Afwele. Kwa pale watu batulie kuti ya jo Mwakatumbula afikire huyo Malafyale, wanafurahi kwa ujio wake. Au watasikia hata sauti za wanyama kama vile fisi au mnyama yote yule, basi ndio ulikuwa ujio wa Mwakatumbula huyu anavyoelekea kwenye huo mkutano. Alikuwa ni chifu mkubwa sana, ni aliaminika sana. Alikuwa na vimbwanga mbwanga vyake, alikuwa na miujiza miujiza, kwa sababu akienda mtoni kuoga alikuwa anaenda na walinzi. Atavua nguo zake na pale walinzi wanamsubiri, yeye anaingia kwenye maji. Si unajua watu wa zamani hakukuwa na mabafu. Akiingia kwenye maji, sasa jinsi ya kutoka kwenye maji kuoga kule, anatuma watu wengine, nendeni mkawaita wa nyumbani. Pale hajapitia hata kuchukua nguo na hata wale hawajamuona. Kwa hiyo yani ndio hicho kilichokuwa kinawachanganya watu. Amepita pita wapi? Mbona sisi ametuacha hapa na amefikaje nyumbani? Na nguo zake tunazo sisi hapa. Kwa hiyo ndio Chifu Mwakatumbula.